Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen bwana, this time around ni kwamba kuna jambo ambalo tulilizungumzia jana kuhusiana na interview ambayo ameenda kuifanya KAJALA Masanja kule Kenya katika chaneli inafahamika kwa jina la NTV Kenya, ambapo kulikuwa kuna struggle za hapa na pale kwenye upande wa lugha. KAJALA bwana alikuwa akistruggle kidogo kwenye upande wa lugha wakati anafanyiwa mahojiano bwana, alikuwa kidogo akikwamakwama kwenye kuzungumza Kiingereza, kitu ambacho kimeonyesha kabisa kwamba ni kitu cha kawaida kabisa. Tumelizungumzia vizuri tu jana katika moja kati ya update ambazo tulikuletea hapa hapa Trend TV. Lakini siku hii ya leo bwana, kuna sehemu nyingine tena, KAJALA akiwa yuko Kenya ameenda tena kufanya interview redioni. This time around ilikuwa kwenye televisheni, lakini this time bwana ni kwamba ameenda kufanya interview nyingine redioni na ameelezea vitu vingi tu. Sasa hivi ni kwamba ameelezea kwa lugha ya Kiswahili, kwa hiyo ameeleza vitu vizuri kabisa na watu wameelewa. Lakini moja kati ya maswali ambayo yamemake headline katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue ambayo ameulizwa kwamba je, una kipi cha kuwaambia Wakenya kuhusiana na kwa wale ambao wanafuatilia maisha yako hususan personally, ukiwa kama celebrity almost Afrika Mashariki nzima, ni kipi unaweza kuwaambia Wakenya ambao walikuwa labda wanataka kufahamu kwamba je, sababu ya wewe kuachana na superstar wa Tanzania kwenye upande wa music, yani Bongo Flava, Harmonize Konde Boy? Yani mtangazaji alikuwa anataka kufahamu kwamba sababu ambayo imemfanya yeye KAJALA kuachana na Harmonize ni nini hasa. KAJALA hakusita. Hii ni tendency ambayo tumeiona au tumeinotice this time around kwa KAJALA ni kwamba hakusita bwana, aliamua kuweka mambo yote wazi, yani kila kitu kiliwekwa bayana na ameelezea sababu ambayo imefanya yeye na Harmonize kutengana this time around, kwa sababu kwa hapo mwanzoni tuliambiwa, tulipata habari kabisa kujua kwamba nini ambacho kilimfanya Harmonize na KAJALA walivyoachana mara ya kwanza ilikuwa ni ile scandal, lakini this time around ni kwamba mambo kidogo yamekuwa tofauti na watu wengi sana hawajajua kwamba exactly nini hasa kimewafanya wawili hawa kuachana. Kwa mujibu wa KAJALA mwenyewe ameamua aweke wazi na kusema kwamba Harmonize ni kijana bado. Umeona? Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho amesikika akisema KAJALA kwamba Harmonize ni kijana bado, lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize inaonekana kwamba alikuwa anataka apate nafasi au alikuwa anataka apate muda, yani apate space ya kufanya mambo yake akiwa kama kijana. Umeona? Sasa issue ya yeye kuwa katika mahusiano na KAJALA, mambo yalikuwa very intense, yani kwamba KAJALA na Harmonize walikuwa karibu almost most of the time, yani kila anapoenda Harmonize, KAJALA naye pia yupo, wanaamka pamoja, wanaenda gym pamoja, wana spend time kila wakati pamoja, kitu ambacho nadhani Harmonize akiwa kama kijana alikuwa anaona kama vile anabanwa, hivyo basi alikuwa anatafuta fursa ya kuweza kuenjoy maisha, kuwa huru, bwana, kuwa wild kidogo kama kijana na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho KAJALA amekielezea. Nataka hapo msikilize kidogo alafu tuendelee. Hapa aliulizwa swali, KAJALA akaelezea.
Kama mazoea, mtu akishakuzoea sana anakuchukulia poa.
Ya, hicho ni kitu kingine ambacho pia nilitaka kusahau ni kwamba KAJALA alisema hivyo pia kwamba moja kati ya sababu ambayo ilifanya wawili hawa kidogo mahusiano yao kutodumu kama vile watu ambao walikuwa wana expect kwamba angefika ni kwamba walikuwa wamezoeana sana kiasi kwamba Harmonize alikuwa anamchukulia KAJALA poa.
So alikuwa anakuchukulia poa.
Yes, yani
Ya, ndio maana watu wengi sana hata huko mitandaoni walikuwa wameshaanza kunotice kwamba this time around, yani kwa safari hii bwana, ni kwamba KAJALA ndiye ameachwa na Harmonize na sio kwamba Harmonize ndiyo ameachwa na KAJALA, ni kwamba KAJALA ndiye ambaye ameamua kupull the plug na kusitisha mahusiano yao.
Unajua mi hata si, yani hata simlaumu kwa sababu yeye ni kijana mdogo.
Hii pia ni moja kati ya point ambayo watu pia walishaanza kuinotice kwamba Harmonize umri wake bado sana. Yeah, of course, na ni kweli kwamba Harmonize na KAJALA ni kwamba KAJALA yeye ni mkubwa kwa Harmonize. Sasa KAJALA naye pia analifahamu hilo na ameli point out kwamba hawezi akamlaumu kwa vitu vyote ambavyo vimetokea mpaka mahusiano yao kuisha, ni kwa sababu pia vile vile kwamba Harmonize yeye bado ni kijana, umri wake bado ni mdogo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa anahitaji, yani kidogo awe huru afanye mambo ya hapa na pale, lakini muda wote alikuwa na spend na KAJALA, alikuwa wako close mno kiasi kwamba alikuwa anakosa ule uhuru. Nadhani Harmonize alikuwa anahitaji space.
Maybe alikuwa anahitaji space. Unajua tulikuwa tuko maybe ile too much.
Close.
Na yeah, mara ya kwanza nahisi aliona kama it's a joke, unajua kusema kwamba nataka huyu mtu niwe naye 24/7.
Umeona eh? So hiyo ndo sababu bwana, ni kwamba KAJALA ameamua kuweka wazi kwamba ni pia vile vile kwamba walikuwa wote almost most of the time, kitu ambacho nadhani Harmonize alikuwa kilifika sehemu labda akawa ameboreka kwa namna moja au nyingine.
You understand? Mnaamka wote, mnaenda wote gym, mnafanya hiki, mnafanya hiki. Labda alikuwa anahitaji space yake, yani afanye na vitu vyake vingine.
So hivyo ndivyo jinsi ambavyo KAJALA amelielezea hili swala, lakini pia vile vile mtangazaji bwana akashuti swali lingine akasema kwamba je, mlifumaniana labda ulikuta anakuchiti au ulikuta message na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu hata katika wimbo wa Single Again pia Harmonize kama vile amedokeza kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, kuna message alizibamba na nini na vitu vingine kibao. So KAJALA amekwepa hilo swali la kwamba kama walifumaniana au labda kuna message za kuchitiana na nini kwamba ambazo zilibambwa ndo mpaka mambo yakaescalate mpaka wakaachana, ni kwamba KAJALA hilo swali amelikwepa.
Yes.
Did you get maybe ulimpata akiwa amecheat labda?
Siwezi kuongelea hiyo.
Yeah, so mwisho wa siku ndo hivyo bwana, KAJALA akasema kwamba kuhusiana na mambo mengine ya kuchiti na nini hawezi kuliongelea hilo. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na kiukweli hii pia imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend pia vile vile huko mitandaoni. Nataka nikusomea hapa baadhi ya page jinsi the way zilivyoripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano, kuna page hapa amesema kwamba KAJALA ametaja sababu zilizomfanya yeye na Harmonize kuachana, alikuwa kanizoea sana akawa ananichukulia poa. Umeona? Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo, akaandika vizuri hapa chini kwamba KAJALA akiwa Kenya ameeleza sababu mojawapo iliyofanya yeye na Harmonize kuachana. KAJALA anasema kwamba Harmonize alimzoea sana na kuanza kumchukulia poa. Pia KAJALA anasema kwamba hamlaumu Harmonize sababu bado ni kijana mdogo. Umeona? Haya, kuna mtu mwingine hapa pia, kuna page nyingine wameripoti the same thing, wamesema kwamba kwa maelezo ya KAJALA yanamaanisha chanzo cha kuachana kilisababishwa na Konde wakati wote alikuwa naye. Umeona? Haya, kwa mtu mwingine hapa naye pia ameposti akasema kwamba KAJALA ataja sababu za kuachana na Konde Boy, anajingatangata sana. Nadhani tutaelewa tu, ipo siku atakuja kuweka mambo wazi. Kwa mtu mwingine hapa ameposti akasema kwamba alinizoea sana akaanza kunichukulia poa na akawa anafanya chochote anachokitaka. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hizo ndizo the way watu walivyoripoti kwa mitandaoni. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.